Kitambaa cha nani anakuja kukiweka hapa sasa hivi? Alafu kinaonekana cha muda sana. Mbona hiki kama kile kidude ambacho nilishawahi kupata historia yake? Sijui almasi, sijui dhahabu, sijui nini. Maana kinang'aa zaidi hata ya kioo. Hebu ngoja nikiangalie vizuri hapa. Na kama kitakuwa ndo kile ambacho kinachozungumziwa, aya aisee, maisha yangu yatakuwa yako vizuri sana. Sasa huu ndo mwanzo wa kuanza kutembelea gari. Ngoja nikae kimvulini kidogo hapa kuepusha hiki kijua. Yaani ninasemaje? Kiwe ndicho, kiwe sicho. Acha kwanza nikifikishe nyumbani kikakae.
Die, die. Unaondoka na mali, unajua mali, hiyo mali. Hiyo mali ndio mali ambayo ishaua watu wengi sana wengi sana wengi sana. Na hiyo ndo mali mafanikio kwa hapa duniani, hapa duniani. Sasa ngoja nikupe historia hii mali.
Oh, Yuli we. Yuli. Eh? Wa Yuli we. Yuli. Ah, wewe kaenda wapi nayo? Wa Yuli. Yuli.
Oa.
Njoo mwanangu bwana hii.
Nakuja baba, nakuja.
Oh, changamka mwanangu.
Nakuja baba. Niambie mwanangu.
Ya mwanangu mbona weka weka na nyuma vipi hapa?
Ah, nilikuwa na mwanangu kule. Mbona faza?
Ah, oya. Fidi bwana.
Sije kwa wewe, kwa.
Oh, sasa sikia bwana. Unajua mali tushapata mali hapa. Tuna siku ya tatu tupo msituni huko.
Ndio.
Leo hatimaye tumekuja kuipata hii mali.
Ndio.
Sio mwanangu Fidi yule pale anazingua. Niulize anazingua nini? Sisi tunapopambana katika hii mali, yeye muda wote nimechoka nimechoka, angalia sisi tupo huko, yeye sijui yupo wapi. Umwacha.
Ah, huo uhakika. Ila kule dogo sana nini kuna chakula kule analinda kule, si unajua mazingira pale.
Analinda kule chakula kule yupo kutupa chakula.
Ah.
Ah, sasa sikia hapo. Wewe unaonaje hapa tumuite? Tumwambie akachukue chakula kule, akirudi tu. Kitu. Tunampoteza, tunamuua kabisa.
Ah. Jua mwanangu kipengele cha kuua mwanangu sio kipengele kidogo mzee. Mimi sijawahi mwanangu yani. Hata kumkaba mtu mimi mwanangu mimi sijawahi. Alafu isitoshe yule mwenyewe naye kipande kidali. Unaweza kukuta kuja kutogeukia. Ehe. Kwani sasa tunamua kwa nini sasa mwanangu? Yaani kumuua sawa, tunamuua kupitia njia gani?
Oh, asikia mwanangu bado. Unajua hii mali mimi nimepambana hii.
Mimi naelewa kila kitu mwanangu, fresh naelewa.
Nitakukataa.
Ah ah.
Nitakukataa.
Hatuwezi tukafikia huko. Wewe paka mimi unaniita hapa maana yake mimi ndo mwanao sana. Ushanielewa?
Sasa unafeli wapi?
Sio nafeli. Nipe mchongo tunamalizaje?
Sikia. Fidi pale kijijini ni mgeni. Hakuna mtu yoyote pale ambaye anamjua pale, watu wote wanajua jamaa yangu mimi. Sio ana mzazi wake kusema baba kuna mzazi wake, kuna nani, kuna nani, kwa baba sasa tapukushana kwa mtu rafiki yako yupo wapi nini? Mimi jamaa yangu mimi pale kijijini wote wanajua jamaa yangu mimi. Na mwenyewe ndio nishasema tunampoteza huku. Wewe shida ipo wapi?
Vingine vitoto vya Mungu vile huwezi kujua huko.
Kitu cha Mungu wapi kitu laini kile? Nasikia mwanangu. Wewe mwite. Aje mwite.
Kwa hiyo niende.
Wewe au nenda kamuite. Aje hapa. Afikia kitu niachie mimi.
Sasa nikienda ya kwa ajabu bora nimuite hapa hapa, maana nikienda kule itakuwa jao.
Baridi.
OMP! Oa baba.
Oa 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 oa.
Ah, njoo baba.
Oa anakuja fresh.
Baridi.
Hiki kitoto tukichukulia cha nini sijui.
Chapo sasa. Vipi kichwa wangu?
Oh, vipi mwanangu?
Angalia.
Oh, anakupa tano basi mwanangu. Niambie.
Mbona kimya sana?
Uliniachia mazingira yako ya kuseti nini kwa nilikuwa narekebisha.
Kisha forget msikilize.
Niambie mwanangu kadabu.
Oh, asikia mwanangu. Hii mida talishaenda. Alafu mazingira kule wote ndo unajua sehemu gani umeweka. Sasa sikia. Nenda akifuata kile chakula, ili tuje kula, tuendelee na safari. Naamini mpaka asubuhi kesho sisi tushafika kijijini.
Sasa mnazingua sasa. Mimi nimetoka huko kwa mambo ya kusumbuana. Wewe toleo nusu niambie. Sema unazingua maana kwa nusu niambie toka mwanzo. Maana naenda narudi. Wewe ungeniambia bwana wewe unakuja huko njoo na vitu. Haya nirudi tena. Au mnanifanya mimi mwanangu utoa? Au mnanifanyaje?
Ah.
Mama ungeniambia tu au mambo ya kusumbuana.
Sikia. Umesikia sisi mwanangu.
Ah.
Haina haja ya kupandishana sauti wewe. Si binadamu tumegafika. Wewe fanya hivyo mwanangu. Ndio timu captain. Tumsikilize, ana nafasi yake. Fanya hivyo mwanangu.
Unajua mwanangu, mimi mara ya kwanza nilimua sana dogo janja huyu anajielewa. Kumbe huyu mtoto, wewe umefanya kazi katika imali, umefanya kazi gani kikubwa nu labda?
Ah.
Umefanya kazi gani labda kikubwa nu katika imali?
Oh, kazi ya kuniacha kule unaona ndogo.
Umesikia? Oh, mwanangu. Wewe achana na hizo habari, wewe nenda tu mwanangu. Mimi nakuomba mimi mwanangu, wewe nenda ukachukue.
Mambo ya kusumbuana bwana hayo. Labda inabidi nifanye kitu. Vipi kama nikiwaua wale? Alafu mali ikawa ya kwangu. Ni vizuri zaidi. Maana hata sijui wao wana nia gani na mimi. Wanaona kulomea kulomea kweli. Kwa nifanye kitu hapo. Ah, yaani mti huu ni moja sumu moja matata sana. Sasa hawa leo hawalambi hata jiwe hao. Sasa wanajiona wajanja. Huu nilikuwa nautafuta, hii ni kama Mungu tu. Atasema shenzi
Ah, oya mwanangu, mwana ndugu yako nyewe mwanangu, toka muda ule mpaka sasa hajarudi. Wewe anja itadharau kishenzi mwanangu. Ah.
Kweli mwanangu, dogo janja anazingua mwenyewe kisha nifika hapa mwanangu. Yaani ulichokisema mwanangu hata sikupinga, ni bora tufanye hivyo tu. Bali ishi bila baba kweli tumalize tu. Nazingua. Huyo hapo.
Oya Fidi mwanangu. Ah. Hivi na mwanangu mbona umeweka wewe mpaka sasa hivi?
hapo wanangu.
Wewe masaa yote mwanangu unauweka. Sasa uko unafanya nini?
Sasa labda nao umezidi kulalamika pale mwanangu, si mbali kabisa, unabidi kunalalamikia tu yani. Da.
Au sio?
Ah, wengine mnaboa bwana.
Wewe yako na chemka.
Oa nani msosi hapa mwanangu. Oa shika basi. Shikeni mule.
Sio babu.
Mimi nimeshiba.
Kwani mwanangu wewe kabila gani wewe? Mbona kilanga kama hivyo? Yaani sehemu ya kwenda dakika moja mwanangu dakika 10 mzima unatuweka mzee.
Sikia yule mwanangu. Iki chakula tukisema tule hapa sasa hivi na tukiangalia ni muda na safari yetu ipo mbali sana. Itakuwa dharau. Mimi naona tutembee kwanza pale ikifika mshahara saa 12 ya jioni najua tunakula. Tukianza safari saa 12 mpaka saa 12 asubuhi tushafika kijijini. Au unasemaje mwanangu MP?
Mimi nakwambia ninyi jao. Kwa nini toka mwanzo sasa usiniambie mimi mmenirudisha nyuma afu hapa hapa tunakuwa tusile hapa hapa tuondoke mbele ndo nini sasa? Da.
Wewe kitu gani hapo usichokielewa?
Sisi haturudi njia tuliopita mara ya kwanza. Sisi sasa hivi tunapita njia nyingine shortcut tufike kijijini haraka. Sasa tungekia chakula tunaenda petu ndio nyuma huyo. Oa, tutoke bwana.
Sasa mwanangu, wewe unaona chakula kilikuwa kipo nyuma afu sisi tunaondoka mbele. Kwa hiyo wewe uchiona wewe tabu kitu gani? Safari bado ndefu. Tutaenda kula mbele hapo njaa itapozidi kutuuma. Kwa hiyo tuanze kula sasa hivi na bado tuna nguvu mwanangu kweli. Vipi mwanangu? Hauna jambo lako nini? Acha hizo oa. Jichengi mwanangu.
Oh, umesikia mwanangu yule? Kabla tujaanza kula hapa. Shika kwanza. Enda kahifadhi pale, maana hapa si unajua. Naweza watu wakapita hapo mambo akawa mengi. Kahifadhi mali pale hata kichakani pale kaiweke kwa vile mali.
Mwanangu ni tushinde kujiamini wenyewe tukaweka
Ah, nenda babu. Hii na mbona kile kitu nakupa ngumu ngumu tu. Takutoa roho kama mwenzio mimi. Nenda kaweke pale.
Wewe nitishie au sio?
Nenda bwana kaweke bwana.
Tanyosha nayo.
Usenayo. Oh, mwanangu yule. Mpango wa kwanza mwanangu shakamilika. Mpango wa pili shakamilika.
Nakuelewa mwanangu.
Hatuna muda mrefu tutafika kijijini.
Ndio.
Nakuomba sana mwanangu, nakuomba sana. Raia yoyote akikuuliza kuhusu FDMP, wewe nijulishe tu. Mwambie alisafiri, alipata dharura, akaondoka kwao. Nakuomba sana tutunze hii siri. Maana tuliofanya ule ubaya. Wewe mwenyewe unaelewa.
Hakika mwanangu.
Baridi mwanangu, kama tunakisa tupo pamoja, tungate mwanangu, tuondoke.
Mwanangu nimekuelewa. Lakini najua sijawahi kufanya tukio ni kama hili la kumtoa mtu uhai wake. Sishanipata. Yaani imefikia hatua akilini mwangu yani ameniganda. Yaani kwa kila ninavyojitahidi kumsahau, yani najikuta siwezi. Yaani kwa sababu ya mali tumemtoa mtu roho yake. Ushanielewa? Ah. Mwanangu kila nikitafakari yani nashindwa kupata jibu. Ah.
Wasema nini mwanangu? Mimi nahisi hiyo njaa. Sio masuala mawazo, sio nakuja kichwani. Kwa hiyo tuli hapa mimi naamini mawazo yote kichwani ataondoka. Wewe. Sasa wewe guzika ndugu yangu.
Kwa mwanangu.
Mtoto she.
Nimekula kwa jasho sio siri. Usikia kula kwa jasho? Oh.
Bibi na she. Oh. Oh. Wewe.
Hivi kwa nini Mali unatupa ukatili ambao kwa kawaida tunakuwa hatupo nao? Hivi kwa nini Mali unafanya tuwe na roho ngumu ambayo kwa kawaida tunakuwa hatupo nayo kabisa? Unafanya tugombane na ndugu zetu bila kujali wao ni nani kwetu. Mali ndo unafanya tunamsahau Mungu. Mali ndo unatufanya tukuone wewe wa maana sana na tukupe kipaumbele kwenye maisha. Mali ndo umefanya. Mali ndo umefanya Hamza umpe roho ngumu sana. Na afanye jambo ambalo halikutegemewa kwenye jamii kama litafanyika jambo kama lile ambalo lilifanya. Nililenga kwamba maisha yangu yatakuwa mazuri kwa kupitia Mali wewe. Lakini acha tu, ni bora umaskini kuliko kupeleka matatizo kwenye kijiji changu. Naweza nikafa kama waliokuchukua huko na wakaja wakafia hapa, na wengine hata hapa wakufika. Acha nikuteketeze na nibaki na umaskini wangu. Bora umaskini kuliko kupeleka matatizo kwenye kijiji.